Kibeshe, mambo vipi? Tumepoteana kwa kipindi kirefu sana rafiki yangu.
Yeah.
Mambo vipi?
Bwana fresh na Shwari kabisa.
Shwari kabisa. Umeiona Yanga yetu ilivyo?
Of course.
Viongozi unaona?
Wanapambana.
Unafikiri wakuletee nani tena pale ili mradi Yanga ikamilike? Maana kama kuna matatizo hivi katika eneo la ushambuliaji.
Jambo la kwanza moja kwa moja kwamba mimi naona hatuna matatizo, japokuwa kwamba tuna struggle katika swala zima la ushambuliaji, lakini naamini dirisha dogo, japo ni tetesi nyingi, lakini viongozi wangu naamini wapo kazini, wapo kazini kutuletea zile nafasi ambazo zina miss kama hivyo mshambuliaji, kuna winga kulia na kushoto, afu kuna pia beki, tunahitaji beki mwingine hasa wa kimataifa. Kwa hiyo naamini viongozi wangu wapo kazini na dirisha hili dogo watafanya kitu.
Leo yupo winga ambaye anakaribishwa Yanga muda wowote na saa yoyote. Wewe nataka umkaribishe mchezaji huyo alotokea katika klabu ile ile ambaye kiungo ambaye aliwatesa sana pale siku ile ya dabi. Anazungumzia Maxi Nzengeli kutokea huko nchini Kongo, klabu ya Union Madiene, ambaye mchezaji huyu anafahamika kama Basiere ya Grey Mongo. Anaenda kujiunga na klabu hii ya Yanga. Kwa kumwangalia mchezaji huyu kwa kifupi, winga huyu ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mtu pale klabu ya Yanga. Una kipi cha kusema Kibeshe?
Ndio maana nimesema kwamba viongozi wangu wapo kazini na ikiongozwa na Engineer Hersi Said. Kwa hiyo naamini huyu winga atakuja kufanya mambo makubwa sana, na mimi namkaribisha kwa mikono miwili. Ikumbukwe Basiala ni winga ambaye ni hatari sana. Na hii inaleta maana kwamba kama ulivyoona tuligusa kule ASEC Mimosas, tulimleta Aziz Ki, baadaye yao Atwala, tukamleta Pacome. Kwa wachezaji hao watatu wamekutana, Aziz Ki, Pacome na yao wamekutana, unaona kazi inayofanyika. Kwa hiyo na viongozi wameamua kutuletea huyu winga ambaye tuseme ni pacha wa Max Nzengeli. Hao watu wanajuana, wamecheza timu moja, na mimi naamini pia mapendekezo, naamini nguvu za Max Nzengeli zimetumika. Na boss Engineer Hersi akamwona bora atuletee huyu winga. Huyu winga teleza, winga ya hatari, yani winga ambaye amekamilika kila idara. Naamini kwa winga huyu tusubeba ili kombe la klabu bingwa, maana ligi kuu tayari mimi na uhakika 89%. Hata hili la klabu bingwa Afrika, naamini atakuja kutusaidia sana, na namkaribisha kwa mikono miwili. Pia nampa big up sana Engineer Hersi, na Mungu ambariki sana.
Moja kati ya sifa katika klabu hiyo ambayo wanaotoa wachezaji sana, wanakuwa wana mbio sana, lakini hatujajua maarifa yake kwa huyu winga. Wanasema Atusila akasome. Kwa hiyo ulivyomwangalia kwa undani kabisa winga huyu, na ana umri mdogo zaidi, ana miaka 25 tu, anakutana na klabu hii kubwa ambayo sasa hivi ina moto na inahitaji mafanikio makubwa sana, ikiwemo hata na mashabiki hata na viongozi pia wamechoka kulalamika lalamika. Unaliongeaje kwa viongozi kumleta huyu, lakini pia ingia kiundani zaidi kumwelezea, wafafanulia wananchi wenzako kuhusu huyu mchezaji?
Huyu mchezaji ndio maana nikasema kwamba atakuja kufanya makubwa na atakuja kutusaidia kwa sababu unajua huyu Gamondi tangu alipokabidhiwa timu ya Yanga au aliposajiliwa huyu kocha mpya, yani mbadala wa Nabi, amekuja kubadilisha sana katika information ya tuseme ya timu ya Yanga. Yani kwamba sisi sasa hivi mpira wetu sisi ule wa slow game hatuna. Sisi mpira wetu sasa hivi ni wa kukimbiza, ila inategemea na timu na timu. Tukutana timu nyingine ambazo tunaangalia hawa wapo vipi, na ndio maana mfumo wake ulitusaidia sana kumpiga Medeama. Kwa sababu Medeama walikuja kwa mpira wa kasi, yani kwamba wanataka kukimbiza mwanzo mwisho kana kwamba wao ni Waarabu. Yaani ule mpira wa Waarabu ndio wanao Medeama. Lakini sisi Gamondi alipoona kumbe ataka kukimbiza, basi tukaweka viungo wengi pale. Kwa hiyo na mimi mechi nyingi kwa tuna viungo na mawinga wa kutosha kulia na kushoto. Aisee tungewawela wangeoga hata 15. Kwa hiyo naamini huyu winga teleza huyu jinsi nilivyomfuatilia na kumtizama, nimeona Kisinda hao ni ndani, Jesus Moloko hao ni ndani. Huyu ana balaa, yani huyu moto wake wa mbali. Nawaambia wananchi wakae kwa kutulia, viongozi wetu washaingia kazini na washatuletea mchezaji. Na mimi ni muda wote, kwa sababu mimi naposema jambo linakuwa litatokea tu, kwa sababu watu wengi wanaweza kazani kwamba hizi ni tetesi, japokuwa ni tetesi, lakini tetesi ambazo ni kwa 90% Mimi naamini kwamba bado tu kutangazwa, lakini viongozi washamalizana huyu mchezaji kuitwa Basiala. Kwa wale ambao wasiomfahamu waingie Google au YouTube wasearch Basiala, wataona kazi yake anayofanya.
Moja kati ya kitu ambacho wanaingia doubt sana kwamba mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba, namzungumzia Augustine Okrah, imetajwa pesa ndefu sana na afu na umri wake kama umesogea hivi. Unafikiri Yanga wamekiona kwa nini kwa mchezaji huyu ndio maana wameweza kutajwa pesa ndefu kiasi hicho? Na tumeona alivyoingia klabu ya Simba, Mgunda alikuwa anamtumia, lakini baadaye tukashangaa anaondolewa katika klabu ile ya Simba. Yanga wanamhitaji. Uko tayari kumkaribisha kwa pesa nyingi zaidi ambazo zinaenda kutolewa na viongozi wetu?
Jambo la kwanza kwamba kwanza ni kusahihi kidogo swala la pesa kwa Dar es Salaam Young Africa kwa sasa hivi hatuna mashaka na hilo, hata akitaja bilioni 10. Ila je, anaendana na kile kiwango ambacho anachokihitaji au timu yake inahitaji kumuuza kwa hiyo pesa? Kwa hiyo naamini viongozi wangu hawakosei katika swala la scout kuwapata wachezaji ambao ni wazuri, na ikumbukwe Okrah sio mchezaji mbaya, kila mtu anafahamu kazi anaifanya hapo, japokuwa alikuwa hapati nafasi mizengo ya hapa na pale, mwisho wa siku akatimka zake au akavunjiana mkataba na timu yake ambayo ilikuwa ni Simba. Lakini ukiangalia katika pitch kwa mambo mengine ya nje kwenye pitch ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambayo ana complete package. Kwa hiyo kama viongozi wameliona hili, wasiwe wabahili wa pesa, watumie pesa hata kitaka milioni 800 wampe, asaini mkataba, afanye kazi, na naamini atakuja kufanya makubwa sana. Na kwa mimi binafsi mimi nampokea kwa mikono miwili akija, kama kweli anakuja kuitumikia Dar es Salaam Young Africa kwa dau lolote, viongozi wampe, na naamini atakuja kufanya makubwa na tutampokea kwa mikono miwili.
Ndio.
Yeah.
Lakini watu wanachosema dauti yao kubwa kwamba kasi yake atakuwa nayo ile ile kasi ambayo tulizoea Augustine Okrah, anatembea kweli kweli kwenye ndani ya uwanja, ndani ya pitch. Imepita kama miaka miwili kama sio mmoja na nusu ameweza kuondoka hapa nchini Tanzania, na sasa Yanga wanataka kumrudisha ndani ya pitch. Ubora wake utakuwa vile vile? Kuna uzungumziaji wa ubora wake?
Timu ile ni mbovu, na hata kama ni mtoto atakuwa na mbovu. Lakini naamini hata kama kiwango kitakuwa kimeshuka, lakini atakuja kiwango chake kitakuja kwa vizuri zaidi. Ushaelewa? Kwa hiyo Okrah atakutana na Gamondi. Gamondi anajua mpira Argentina. Sio mtu wa kukosea. Atakuja kumweka katika hali ambayo yani hata kwa yani kwa ligi yetu hakuna wa kumsumbua. Na kitu kingine, benchi la ufundi letu limekamilika. Afanye kazi. Yeah.
Hayo ni maneno ya Kibeshi, unaweza ukaacha komenti yako ili tuweze kwenda sawa zaidi katika kipindi hiki cha usajili ambacho kinachoendelea hapa taifa letu hili la Tanzania tunaliona liko na hizi klabu zetu kubwa zikiwa kwenye mparanganye au kusajili. Itakuwaje kwa wachezaji hao wapya kuwakaribisha ndani ya Tanzania? Tumeona kikosi kipi kilikuwa bora na kipi watu walikisifia. Nadhani tumeona performance zake nzuri kabisa bwana. Shukrani sana bwana Kibeshi.